Kikosi chetu atakuwa Manula, Shomari Kapombe, Inonga Baka, Onyango, Shabalala, Sako anaweza akacheza. Hali gani mpenzi mfuatiliaji wa Nyundo TV, asante sana kwa wewe ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Kama kawaida, kama ada, tunakuletea habari za kimichezo ambazo huwa zinatokea kila pembe ya dunia. Yaani hapa nazungumzia aidha Ulaya, Afrika, Afrika Mashariki, Afrika na Kati, huwa tunagusa endapo tu kutakuwa kuna habari ya michezo, basi Nyundo TV inapo ipo. Kwa hiyo leo tunatembea na wiki ya Champions League, CAF Champions League tunatembea nayo, na jana tumeweza kuona baadhi ya mechi kadhaa zimeweza kuchezwa. Hapo nazungumzia Raja Casablanca versus Vipers, Zamalek versus CF Belouizdad. Kwa hiyo tuliweza kuona Vipers aliweza kupoteza kwa idadi ya magoli mengi sana, alipoteza kwa idadi ya magoli 5-0, na huku Zamalek akiruhusu kufungwa goli 1-0 akiwa nyumbani kwake Misri. Lakini leo tumekutana ili kuweza kupanga kile ambacho mwakilishi wa Tanzania au kufanya analysis kipi kifanyike ili Simba kuweza kuibuka na ushindi wa pointi 3 muhimu kule ugenini akicheza na Horoya kule Guinea. Kwa hiyo leo nitakuchambulia kikosi ambacho aidha kama ikitokea au ikaenda kidogo na vile ambavyo tutapanga, basi tutaweza kuondoka na pointi 3 muhimu. Natumai nikirudi nyuma katika mechi ya kimataifa ambayo Simba alicheza, ilikuwa ni mechi ya kirafiki versus ilikuwa Al Hilal. Kwa hiyo tuliweza kuona alianza Beno, akaja Jimison Mwanuke, Gadieli, Kennedy Juma, Henock Inonga, Sawadogo, Kibu Dennis, Erasto Nyoni, Jean Baleke, Peter Banda na Augustine Okra Magic. Hiko ndo kikosi ambacho kilikuwa starting 11 katika mechi ya kirafiki ya kitaifa akicheza na Al Hilal ya Sudan. Sasa leo tunakwenda kucheza sasa mechi yenyewe kabisa ambayo ni ya lazima watu wapate ushindi, pointi 3. Simba lazima aondoke na pointi 3. Unafikiri hapa tutaanza na nani? Kama hujaweza kusubscribe basi usisahau kusubscribe. Sasa tunaendelea. Kwa uono wangu nikiwaangalia Horoya kwa sasa hivi wanapitia wakati mgumu sana, na ukizingatia kwamba walikosa mwekezaji baada ya yule mwekezaji kuweza kujivua au kujiuzuru yule mwekezaji wao wa awali, na kipindi hicho mwekezaji aliweza kuweka uwekezaji mkubwa sana. Wachezaji kutoka sehemu mbalimbali wakubwa wakubwa waliweza kuja kucheza pale Horoya, na pia nafahamu hata nahisi naniliu Makambo pia naye alipita pale, umeona. Kwa hiyo ni mwekezaji aliyeweka uwekezaji mkubwa sana, na pia baada ya kutokea figisu figisu, basi mwekezaji aliweza kuachia ngazi na Horoya sasa hivi inapitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo huenda ikawa sababu mojawapo ya Simba Sports Club ya Tanzania kuweza kupata pointi 3 muhimu kulingana na wale sasa hivi wana hali ngumu. Na sasa hivi wanachokifanya Horoya ni kwamba kutaka kuuza wachezaji ili waweze kupata pesa. Kwa hiyo kila mchezaji anahitaji afanye juhudi, afanye bidii, acheze vizuri ili aweze kuonekana, aweze kununuliwa na timu nyingine. Na ukizingatia sasa hivi Horoya pia kuna wachezaji wanadai mishahara, wachezaji wanadai posho zao, hawajaweza kulipa kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanahitaji kuondoka, na hawezi kuondoka bila kuonyesha bidii, bila kuonyesha ujuzi wao uwanjani. Let's get to the point. Kwa formation ya mwalimu Robertinho, Robertinho ni mwalimu ambaye anapenda sana soka la kasi, la kukimbia, soka ambalo lina kasi kweli kweli, na ndio maana tunaona hata Chama inakuwa ni ngumu sana kuingia katika ule mfumo wa Robertinho. Na Robertinho amekuwa kama kwa kiasi fulani amekuwa bado hajaanza kumuelewa Chama, kutokana na Chama mpira wake unaojua, Chama mpira wake ni wanipe nikupe, slow slow but sure. Kwa hiyo naona kutana musudu sana Kibu Dennis. Kwa nini namusudu Kibu Dennis? Sababu Kibu Dennis ni ana kasi, ana nguvu, umeona, ana mpira wake ni wa kukimbia sana, na ndio mpira ambao Robertinho huwa anausudu. Golini hapa kama kawaida naweza nikamwanzisha Manula, sawa, lakini katika hii backline hii ya nyuma hii 4 naweza nikamweka Kapombe kama kawaida namba yake, sawa. Alafu pia naweza nikamweka Inonga Baka, alafu naweza nikamweka na Onyango. Kwa nini nimeweka watu wawili?
Hawa watu wawili Inonga na Onyango, unajua Onyango sometimes anakuwa na makosa fulani ambayo huwa anayafanya, alafu Inonga anakwenda anaya clear yale makosa. Sawa, anakwenda ana clear yale makosa na unakuta kabisa kwamba anatoka Inonga ana uwezo wa kupanda hadi kwenye kiungo kuja kusaidia hapa katikati, na Onyango anaweza kukava hapa katikati hapa center half, anaweza akakava pia ili kuweza kumlinda mlinda mlango asiweze kupata madhara. Kwa hiyo unakuta kwamba huku pembeni pia nitamweka Shabalala kama kawaida. Kwa nini namwanzisha Shabalala katika mechi kama hii afu ni ugenini? Shabalala ana kasi ya ukimbiaji, pia ni mbunifu wa mipira. Umeona? Kwa hiyo hata Kapombe pia naye vivyo hivyo ana kasi, ni mbunifu pia kwenye kuingia kuweza kufungua hii password ya wapinzani katika mistari yao miwili ya mwisho. Na katikati hapa kama kawaida, katikati hapa naweza nikamweka Putin, wenyewe wanamuita Putin au wanamuita Kanuti, Sado Kanuti. Sawa, pembeni huko naweza nikamchezesha, naweza nikamweka labda mfano let's say Sawadogo hapana. Naweza nikamchezesha hapa huku kushoto, kulia naweza nikamweka Sako. Naweza nikamweka Pape Sakho. Pia naweza nikamweka pembeni huko, naweza nikamweka Mzamiru Yasini. Mzamiru Yasini naweza nikamweka Mzamiru Yasini na Kanuti wanapocheza pamoja huwa tunafurahia game. Game inakuwa nzuri sana. Game inakuwa safi. Pia mbele hapa naweza nikamweka mbele kwamba hii ni 4-3-3, lakini 4-3 ambayo ni 4-3 alafu 2 alafu mbele namalizia mmoja. Mbele naweza nikamweka Baleke. Kwa nini nimeweka Baleke? Baleke ana mfululizo wa kuweza kuscore kila mechi. Wastani wake ni mzuri wa kuscore kila mechi. Kwa hiyo naweza nikamwanzisha pia Jean Baleke, afu ni mzoefu, ni ana umbile kubwa. Kwa hiyo ni anaweza kaatisha pia mabeki. Nyuma yake naweza nikamweka Clatous Chama, alafu kunaweza nikamweka Peter Banda kidogo anaweza akafanya vizuri, ama la nikamweka pia Pape Sakho. Sawa. Ya, au hata Kibu Denis naweza nikamwanzisha pia. Umeona? Kwa hiyo unakuta Jean Baleke atakuwa katika wakati mzuri wa kuscore kwa sababu nyuma tayari kuna watu ambao wanakuwa wanamlisha. Kwa hiyo endapo ikatokea formation ambayo itawekwa formation kama hii ambayo imewekwa, basi Simba anaweza akaondoka na pointi tatu. Na Simba kabisa kuchukua pointi tatu ni uhakika, kwa sababu Horoya sasa hivi hawako vizuri. Horoya sasa hivi ni wadhaifu, tofauti na Horoya ile ambayo ya zamani tulikuwa tunaijua sisi. Kwa pointi tatu muhimu za leo Simba lazima azichukue katika mkono wake. Leo kama kawaida kikosi chetu atakuwa Manula, Shomari Kapombe, Inonga Baka, Onyango, Shabalala, Sakho, anaweza akacheza Kanuti, Mzamiru Yasini, anaweza akacheza Peter Banda, Clatous Chama na Jean Baleke. Kwa kikosi hichi Simba pointi tatu tunachukua vizuri tu na tunarudi nyumbani na ushindi. Kwa hiyo kama utaona kuna sehemu imekasoro, basi waweza ukasahihisha kupitia uwanja wa comment hapo chini, na pia usisahau kusubscribe kama umesahau kusubscribe. Kumbuka hii ni Nyundo Sports, Nyundo TV. Mimi naitwa Isabel Faustin. Asante sana kwa kunisikiliza, asante sana kwa kuniangalia. Karibu tena kwa vipindi ambavyo vinaendelea.